Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Novemba 15 mwaka ni 2018. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana kwenye MCL Magazetini, nafasi yako pekee unayoipata asubuhi hii ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Na leo tuna magazeti matatu. Gazeti ni Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti la michezo la Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtende, nitakaye kupitisha kwenye magazeti haya yote matatu uweze kufahamu kilichoandikwa ili ukanunue magazeti haya usome kwa undani zaidi. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo ni kumuhusu Joseph Butiku, ni kiongozi huyo wa kigoda cha Mwalimu Nyerere. Jana amezungumzia swala la upatikanaji wa katiba mpya na mchakato ambao tayari ulikwisha anza. Mwananchi wameandika Butiku asema mchakato wa katiba lazima uendelee kwa sababu waliokuwa wanahitaji katiba hawajafa na mchakato pia haujafa. Utafahamu kwenye Mwananchi wameandika kwa upana kauli yake hiyo alitoa jana. Habari ya pili ni kuhusu mikoa ya kusini ambapo sakata la korosho bado linaendelea kushika kasi na tayari wakulima mbalimbali wameanza kupata ugeni wa wanajeshi ambao wanafuata kwenda kununua korosho za wakulima kule. Lakini Mwananchi la leo limeandika malipo ya korosho kwa wasafirishaji na makuli bado ni njia panda. Utafahamu hawa na wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali kule kusafirisha korosho watalipwaje na imefikia wapi sakata hilo. Kwenye Mwananchi leo limeandika habari hiyo kwa ukubwa zaidi. Lakini habari ya tatu kwenye Mwananchi ambayo pia imepewa kipaumbele leo ni kuhusu wananchi walizua taharuki jana pale Tabora baada ya kuivamia shule moja wakiwa wanadai kwamba kuna watoto wawili ambao walikuwa wametekwa na kuhifadhiwa kwenye shule hiyo. Polisi wakapiga mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi hao. Utafahamu kwenye Mwananchi. Lakini kwenye habari hiyo hiyo pia kuna taarifa ya mtoto mmoja Mbagala, Dar es Salaam kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Wameandika habari hiyo Mwananchi kwa undani zaidi. Unaweza ukasoma ukajua alipoteaje na nini ambacho kinasemwa na wazazi na watu ambao wanamfahamu mtoto huyo. Hiyo ni kwenye Mwananchi la leo. Habari nyingine kwenye Mwananchi leo ni mgogoro uliopo kwenye chuo cha Mount Meru, chuo kikuu cha Mount Meru pale Arusha. Utafahamu kinachoendelea baada ya juzi pia wachungaji kujitokeza na kudai kuwa chuo hicho ni cha kwao, lakini tukumbuke kwamba chuo hicho pia kinadaiwa na benki mbalimbali. Kwa hiyo mgogoro umeendelea kuwa mkubwa na habari hiyo imeandikwa kwa Mwananchi kwenye upana wake na chanzo cha mgogoro huo tangu chuo hicho kifungwe na kishindwe kutoa huduma zake. Kwenye Mwananchi wamechambua vizuri sana kwenye habari yao ya leo. Kwenye gazeti la Thecitizen, habari kubwa leo ni kuhusu mkutano ambao aliufanya mfanyabiashara mkubwa Tanzania Rostam Aziz na Rais John Pombe Magufuli pale Ikulu, ambapo aliufanya juzi. Mwana Thecitizen leo limeandika habari hiyo, kwa nini Rostam Aziz anaonekana ni mtu mwenye furaha baada ya kutoka Ikulu juzi. Utafahamu kwa undani. Wamechambua kuhusu harakati za mfanyabiashara huyo, nini ambacho kilitokea na nini ambacho kinaendelea kwa mfanyabiashara huyo. Habari ya pili ni kuhusu korosho pia, ambapo Thecitizen wamechambua na kuandika makala ambayo zinaelezea wananchi au wakulima wa korosho pale Mtwara na Lindi wataanza kulipwa lini fedha zao baada ya serikali kupeleka nguvu kule kwa ajili ya kununua korosho hizo. Mchakato mzima upoje mpaka wananchi wapate hela waweke mfukoni kwa ajili ya shughuli nyingine za kwao. Lakini habari ya tatu kwenye Thecitizen leo inazungumzia bunge la Tanzania limeridhia mkataba wa Afrika kuhusu masuala ya takwimu. Utafahamu sheria hiyo, mkataba huo unasemaje, lakini limetoa angalizo. Ni angalizo gani? Pia kwenye Thecitizen leo wamechambua kwa undani zaidi, unaweza ukasoma ukapata taarifa hiyo. Gazeti la Mwanaspoti ni gazeti ambalo linakupa taarifa za kimichezo nyingi na leo limesheheni habari mbalimbali. Kubwa ni mgogoro ulioko pale Yanga, wakiwa na wana mgogoro mkubwa kuwa ni nani awe mwenyekiti wa timu hiyo ama Yusuf Manji aendelee kubaki kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo. Kwenye Mwanaspoti limeandika Manji bado moto Yanga, vigogo wa Yanga wakutana Dodoma kumjadili TFF, pia nao wamelizungumzia swala hilo, utafahamu kwenye Mwanaspoti la leo. Lakini habari ya pili kubwa ni kutoka kwa upande wa pili Simba, ambapo wanaendelea na maandalizi mbalimbali ya michuano ya kimataifa, lakini michuano ya ligi kuu kutetea taji lao la ligi kuu. Wameandika Mbelgiji Simba haboi hapoi, utafahamu hiyo maandalizi ya timu hiyo kwa undani kwenye Mwanaspoti la leo. Lakini habari ya tatu ni usajili wa ligi kuu, wa mchezaji mbalimbali wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo leo Mwanaspoti limeandika usajili Tshishimbi kama utani anaondoka. Kiungo wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi inasemekana kwamba ataondoka kwenye timu hiyo kwenye dirisha hili dogo la usajili. Utaisoma hiyo kwenye Mwanaspoti, anaenda wapi na mchakato wake ukoje, utaisoma kwa undani pia habari. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana kwenye magazeti yako matatu, Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti lako bora la michezo la Mwanaspoti. Kuzipata taarifa hizi kwa undani, nunua magazeti haya popote pale ulipo, yanapatikana. Lakini kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya kwa Kwa majina hayo hayo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukasoma. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram ni sehemu sahihi ya wewe kusoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini nikukumbushe kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakia asubuhi njema.